Kwa nini imekuja Gangwe?
Yeah.
Gangwe ilitokea kwa GWM. Kuna mtu mmoja anaitwa D-Chief. Kwa bahati mbaya saizi anaugua. D-Chief ni kati ya member waliotengeneza GWM, Gangster with
Yeah.
Yes, matatizo.
Matatizo.
Tizo, yeah.
Yule jamaa baada ya kuona sisi ni vijana wadogo alafu machachari kwenye jukwaa, na hawa tuwaite magangwe, mbona wamekaa kigangwe gangwe wadogo alafu wanajifanya wababe hawa, magangwe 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 magangwe.
Tunafanya
Baadaye ikatokea Don Bosco Upanga rap competition, tukiwa tunatokea Temeke Mikoroshini. Sasa tushafanya hiyo communication, tumejiunda mimi na Karama, lakini hatuna jina la crew.
Yeah.
Mimi watu walinipachika tu jina, wananiita Shakuru, huyu akawa anampachika jina lingine, alikuwa anaitwa K-Bast GNZ.
K-Bus TG
Oh yeah.
mtaani
Sasa yani tukienda na hivi, katika zile rap rap na nini, bwana nyinyi mnafaa kuingia kwenye mashindano. Kuna mashindano yako Don Bosco kule kituo
Mm.
Upanga
kile kituo kilikuwa kinaendesha rap competition pa. Ndio hiyo inaenda kukutanisha sasa na Big Wile wa HBC pamoja na
Mm.
Brass Ted
kaka yetu Fanani Adi Brassers, kwa enzi hizo walikuwa judges pale.
Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo mimi na huyu bwana tukaungana tukatengeneza joint yetu, tukawa tuna nyimbo zetu na nini, tukasema basi kwa niaba ya Don Bosco ya Mikoroshini. Unajua Mikoroshini kuna Don Bosco, kuna
Mm-hmm.
Boss
kituo kule.
Okay.
Sisi tulikuwa tunadunda pale, tunacheza basket na nini, lakini pia sisi tulikuwa kama kikundi cha rap ya pale kituo
Basket
Okay.
cha dini cha Don Bosco.
Oh yeah.
Haijalishi kwamba si we are Muslim, lakini jamaa walitupokea kutokana na talent yetu, tukawa tunahusika pamoja na wale.
Mm-hmm.
Kuna sister mmoja aliondokaga, hatujui yuko wapi, Mwenyezi Mungu nasema big up kwake yeye,
Mm-hmm.
Mm.
anaitwa Sister Elena.
Mm.
Alikuwa na feel sana kazi tunaifanya. Kwa hiyo tulivyounganishwa kwenye yale mashindano kuiwakilisha Temeke, tukaja kuwa washindi wa kwanza.
Mm.
Okay.
Pale ndipo DJ and producer Boniface Kilosa, Bonelove alipotuona
Mm-hmm.
Mm.
akasema, hawa watoto mimi naweza kuwasign waje kwangu. Nyinyi mnatokea wapi?
Mawingu Record.
Mnatokea Temeke. Mnawajua GW, sisi kaka zetu wale, na ndio wanatuita magangwe. Basi nyinyi inabidi tumodify hili jina, nyinyi mtaitwa Gangwe Mob kuanzia leo,
Mm.
Okay.
Gangwe Mob.
Mm.
Yes?
Boni Love huyo sasa.
Yeah.
Yeah.
Okay.
One Love ndo
Papa Love.
Yeah.
akaitengeneza hiyo Gangwe Mob.
Gangwe.
Sasa kutokea hapo sasa tukawa tunatafuta ile identity ya kwetu sisi.
Oh yeah.
Sasa tuna huyu ananiita Shaku, huyu mara Tupac, unajua ile kiuswazi uswazi, ukirapa tunapiga madongo nini mapini,
Malap.
Mm-hmm.
oya Shaku, oya Tupac. Sisi tunataka majina yetu, tunafanyaje?
Wakulaplapu
Mm.
Sema unajua nyinyi mmekaa kiaskari askari, yani nyinyi mmekaa kama kamanda yani wa vita, kwa sababu wakati huo ukimwangalia K Single,
Mm.
Mm.
mbavu hiyo mtu, ukimwangalia Chief Ramson Zavala, Suda Soja, lakini sisi tu wadogo wadogo alafu machacha.
Mm-hmm.
wabishi
GW mwenyewe ukiangalia mili mikubwa.
Eh.
Sasa sisi yani hata ile kwenye zile joint kama tunaenda kwenye zile performance, tunapewa zile nafasi za kwanza kufanya.
Mm.
Tunafanya, lakini tunaonekana machachari sana, lakini wenzetu wale kimatambo wametuzidi.
Mm.
Sasa hawa magango hawa inabidi wawe maaskari, ndio yakaja majina sasa.
wakubwa
Inspector.
Luten na Inspector.
Inspector Luten. Sasa huko mbele tutaweka nini? Tutumie majina yetu. Na wakati ule kiukweli kwamba Tanzania pia tulikuwa mziki wa rap unatafuta identity ya kwetu.
Mm.
Tunatafuta kitu chetu. Kwa hiyo majina ya kubite bite na kucopy yalikuwa mengi. Kwa hiyo watu wakawa wanatafuta kupata sasa ile foundation yetu, tupate majina yetu asilia.
Kitu ambacho kina connect. Mm.
Yani tutumie kitu cha kwetu, tusiwe tunachukua huko
Oh yeah.
na kopi.
magharibi na kutengeneza kitu kingine, mpaka tukaja tukapata sasa hiyo identity yetu kama Gangwe Mob, Luten Kalama and Inspector.
Yeah.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.